Sina shaka umeshawahi kusikia story ni muhusu Mjerumani. Huyu anafahamika kama Adolf Hitler. Ni binadamu wa kwanza kuingiza dunia kwenye vita pili kuu ya dunia. Lakini pia sikio lako limeshawahi kumsikia mwamba mmoja kuitwa Che Guevara. Huyu ni Mvenezuela, mpigania uhuru. Atakumbuka zaidi kwenye kupigania uhuru wa nchini Cuba. Lakini pia umeshapata kusikia story ni muhusu aliyekuwa mtawala wa Zaire, Mobutu Sese Seko Kuku, mwamba wa Zabanga. Hizo ni historia ambazo zimeshapita. Sasa leo nimekusogezea historia kubwa kabisa kwenye soka la wanawake, legend, mtu mwenye heshima zake ama mchezaji mwenye heshima zake, Asha Mwalala. Kizazi cha football. Yeye footballer, mumewe footballer. Hapo tunapata nini? Tunapata mafootballer. Karibu tuzungumze na Asha Mwalala. Asha, mambo vipi?
Poa, vipi?
Salama, tukwema?
Namshukuru Mungu.
Naona mwili umeuachia.
Kawaida tu.
Ukitaja wachezaji wenye majina makubwa sana tunamtaja Asha Mwalala, kuanzia kwenye level ya klabu kwa maana timu yako ya JKT kabla kuja Simba, lakini pia kwenye level ya taifa kwa maana Twiga Stars. Ulikaa kimya. Nataka utuambie ama uambie Watanzania nini ambacho kilikufanya Asha Mwalala kuwa bora zaidi?
Ni kujitunza tu kiukweli, kwa sababu nimetoka kwenye familia ya mpira. Ukiangalia mamangu yuko kwenye masuala ya mpira, ukiangalia kakaangu yuko kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo ni kujua nini unachokitaka, kwa sababu ukizaliwa kwenye fani unaweza kuendeleza fani. Nilichokifanya ni kuendeleza fani.
Ukuwahi kujutia kukaa nje ya mpira kwa muda na kama jina lako kufifia?
Hapana, sikuweza kujutia kwa sababu mpira upo, ila familia inatafutwa. Nilikuwa natafuta familia. Mpira utanisubiri tu, lakini familia haiwezi kukusubiri.
Wakati uko nje kuna vizazi ambavyo vinafanya vizuri sana. Yupi alikushtua sana ukasema huyu ni kwa sababu kila anayekuja anafananishwa na wewe ambaye haupo kwenye game, lakini watu wengi walikuwa wanakucompare na wewe?
Ni wengi kiukweli. Saa hizi soka la wanawake limekuwa, kuna vizazi vingi. Nikiangalia kwanza kuna mastriker wenye njaa, ukiangalia kuna Opa. Kwa kwetu Tanzania kuna kina Minja, kina Stumai, kina Kitunini, ni wengi. Yani mpira saa hizi unalipa. Kwa hiyo kila mtu anahitaji, kila mwanamke, kila msichana anahitaji acheze mpira. Kwa hiyo anaona kuna kitu mbele yake.
Wakati umesema mpira unalipa, kipindi hiko ambapo mpira ulipi, ulishakata tamaa ukasema wachana football uendelee na maisha mengine?
Hapana, sikuweza kukata tamaa. Kwa nini nikate tamaa? Nilijua nisipoweza kucheza Tanzania naweza nikacheza nje na nikapata kile ambacho nakihitaji.
Kwa nini uliamini kwenye kucheza nje?
Kwa sababu ukiangalia kipindi hicho nachocheza mimi kwa kwetu Tanzania mpira ulikuwa upo chini sana. Lakini ukiangalia kwa mfano ilikuwa Uturuki kipindi hicho, Sweden, kulikuwa wanaangalia sana, wanaliangalia sana soka la wanawake kwa jicho la ndani kabisa. Kwa hiyo nikajua ipo siku mimi nitacheza tu. Nisipopata hapa kwangu lakini nje nitapata.
Au jina lako liliimbwa sana kwenye vilabu viwili kwa maana ya Simba, Yanga. Baadaye tukakuona kimya hukucheza simu yote, japokuwa stori za mwanzo zilikuwa zinasema kwamba umesaini Yanga. Lakini msimu huu tunakuona Simba na umeanza kama una recover vile kutokana umekaa nje. Nini ambacho kilikufanya uamini Simba ni sehemu sahihi kuliko klabu nyingine hapa ndani?
Kwanza mpira ni biashara. Mpira ni maslahi. Alafu siku zote mtu anaangalia kile anachokiona kwamba kitamfikisha sehemu gani. Kwa mimi nilikuwa na malengo ya kutaka kufika sehemu fulani. Alafu niliangalia Simba kwa upande wa juu zaidi, ni kwamba imetoka klabu bingwa, itanipa changamoto zile ambazo nazihitaji mimi, ambazo nilikaa nyumbani nikawa siko katika mazoezi. Kwa hiyo nilihitaji nipate changamoto niweze kurecover zaidi.
Simba, Yanga na timu nyingine zimekuwa zina maprofessional wengi sana, tofauti na kipindi ambacho nyinyi mnaanza kucheza. Unadhani maprofessional wameongeza nini kwenye ligi yetu? Lakini pia unatamani kuona wachezaji ambao wanakuja nini wakizingatia ili kuwa bora zaidi?
Wametupa changamoto sisi wazawa, kwa sababu tulikuwa tunakaa tu tunajua, kwa mfano unaweza kukaa kwa mfano kama timu ya taifa, mimi ni Mwalala, kwa hiyo ile namba ni ya kwangu tu, au kwa mfano kama Simba saizi, mimi ni Mwalala tu nitacheza. Lakini wale wageni waliokuja kiukweli wamekuja vizuri, wako vizuri, mpaka upiganie ile namba uipate, ufanye kazi. Kwa hiyo yani mimi changamoto imekuja kubwa sana, na naona nchi nyingi wanakuja wanataka wacheze Tanzania, na hilo mimi ninaliunga mkono, yani waje zaidi ili sisi tuweze kupata timu bora ya taifa.
Hapo kwenye timu bora tunaona mnapocheza Nafasi 3 hadi 4 za wachezaji wazawa, 6 mpaka 5 wamekuwa wakicheza wageni. Unadhani tunaenda kuitafuta timu ya taifa iliyokuwa bora?
Kwa hilo hapana, natumaini chama cha soka wanaliangalia kwa jicho jingine, kwa sababu kwenye klabu hawezi wakacheza wachezaji 7 wa kigeni afu hao wengine wa Kitanzania, hatutaweza kupata kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo natumaini chama changu wanaliangalia hilo kwa umakini.
Sasa hivi zawadi nyingi sana, mchezaji bora wa mwezi, kuna zawadi hizi, zawadi hizi. Unadhani zinaongeza nini hizi zawadi ambazo zinatolewa? Before kulikuwa hakuna.
Zinaongeza chachu, yani kila mmoja akiingia ajue anafanya nini, kwa sababu mpira umeshakuwa ni ajira. Kwa hiyo mtu anapigana na mimi, kwa nini Asha, kwa nini Opa, na mimi nataka niwe kama fulani. Kwa hiyo mtu anakuwa anajituma zaidi.
Opa amefanikiwa kuwa mchezaji bora mara mbili, mwezi Disemba na mwezi Januari. Una nini la kumwambia Opa ambaye ndo karia yake ni kama ndo inaanza kuchanganya, lakini pia taifa tunamtegemea sana?
Anastahili, anastahili, na nimwambie tu alipofikiria ashikilie. Malengo yake yatafika pale anapotaka.
Wachezaji wanaokuja wanakuheshimu ama wanakupa ile heshima ambayo sisi tunadhani tunafikiria unastahili kupewa?
Wananipa, sitaki kuwa mnafiki tena zaidi na zaidi, tofauti nilivyokuwa nafikiria. Sio kwa timu yangu tu ya Simba, timu yoyote ambayo nitakutana nao nitacheza, kila mmoja ananipa heshima.
Kuna wachezaji wako timu nyingine lakini wanatamani kupata mawazo yako, lakini wanakuogopa. Ah, dada Mwalala bwana yule yuko Simba bwana, mimi niko Baobab, niko Fountain Gate. Una nini la kuwaambia wachezaji ambao wanatamani kuchota mawazo ili kuwafanya kuwa bora?
Niwaambie tu Asha ni wa kawaida, Mwalala ni wa kawaida. Chochote anachokuwa nacho au anahitaji ushauri kutoka kwangu, asisite kunifuata. Nipo tayari na ninaweza nikiwa nacho ninaweza nikamsaidia, lakini natumaini mawazo ni kitu cha kwanza, mengine yanafuata.
Hassan Kessy anakusupport kwa asilimia gani? Na wakati watu wanataka kufahamu, watu wanaamini stories ziko hivyo mitaani. Unajua sisi utanyimwa chakula lakini huwezi kunyimwa maneno. Stories zinasema kwamba Kessy haipendi Simba. Hizo ndo story ambazo sisi zipo huku kwa sababu namna alivyoondoka. Amekusupport kiasi gani kukuona ama kukuconvince wana nenda Simba ni sehemu sahihi ya wewe kucheza na kuwa bora zaidi?
Hapo hapo amemtakia Valentine Day leo.
Kwanza kwenye hilo nilicancel, yani nilipinge kwamba Kessy anaichukia Simba. Hapana, hawezi akaichukia. Mpira ni kazi yake. Unajua kila mtu ataongea yake, lakini nafsi yake ndio inajua kipi ambacho anakifanya. Na isitoshe kama mpira ni kazi yake, popote anapotua lazima afanye kile kinachotakiwa, kwa sababu ile ni kazi yake. Kwa hilo hapana.
Kwa upande wa kukusupport sasa, kukwambia nenda huku.
Nimepata the best husband. Yani nakupenda sana. Yani kila anapokanyaga anakanyaga, kila anapotua anatua. Yani ni namba moja kwangu mimi na kwenye mpira wangu. Yani kwa watu wanavyofikiria tofauti ni kwamba hapana. Yani anapenda kweli nicheze. Na hata nilipokuwa nyumbani alikuwa ananiambia, mama vipi urudi, bado mpira upo mguuni. Nikamwambia bado, kwanza ninalea afu nitarudi.
Valentine umemuishi
Nampenda sana.
au unamuishi live?
Nakupenda sana.
Nani?
Hassan, nakupenda sana mme wangu. Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu, tuzidi kupendana, tupige hatua katika kazi yetu, tuende mbele.
Huwa anajutia kupoteza nafasi ya kucheza Nkana the Devils na kurejea nyumbani, kwa sababu wengi waliamini ni sehemu sahihi ya Hassan Kessy kuondoka, huenda tungemuona kwenye mataifa mengine.
Ajuti, maisha ni popote. Natumaini mume wangu ni fighter, atafika kule anapopataka.
Bana Mwalala, niseme asante kwa timu yako.
Asante.